Katika video hii tutaangazia swali la dondoo kutoka kwenye tamthilia Bembea ya Maisha, na dondoo lenyewe ni si neno mama, hakuna kizuri kijacho kwa urahisi. Mazuri hutoka mbali na wakati mwingine yana hadithi za kutisha. Maisha yetu ni mfano wa mbegu iliyopandwa. Mbegu hiyo haina budi kuoza kwanza ndipo ioteshe mche upendezao. Swali la kwanza, eleza muktadha wa dondoo hili, alama 4. Swali la pili, tambua vipengele viwili vya fani, alama 2. Swali la cha kwa hoja 4, fafanua wasifu wa msemewa, alama 4. Na swali la da, ni vipi kauli iliyopigiwa mstari na inadhihirika katika tamthilia ya Bembea ya Maisha, alama 10. Swali la a, eleza muktadha wa dondoo. Msemaji ni Sara, msemewa ni Neema, wako nyumbani kwa kijijini, na hii ni Sara anaeleza uvumilivu unamletea mja fanaka maishani. Swali la ba, tambua vipengele viwili vya fani. Kipengele cha kwanza kinachojitokeza cha fani ni nidaa, ambapo baada ya neno mama, si neno mama, kuna alama ya hisi. Pia kuna tashbihi ambapo maisha yetu ni mfano wa mbegu iliyopandwa. Swali la cha kwa hoja 4, fafanua wasifu wa msemewa. Msemewa ni Neema, ambaye Neema ni karimu, na kama tunavyoona anawaelimisha wanuna wake hadi kiwango cha juu cha elimu. Pia Neema ni mwenye utu, ambapo kama inavyodhihirika katika tamthilia anawaajiria wazazi wake wafanyikazi wa nyumbani. Neema ana bidii, ambapo anajitahidi kazini, anaondoka nyumbani alfajiri na kurejea usiku. Neema ni mwenye kujali, anawasaidia wazazi wake kwa kumpeleka mamake hospitalini na anamtumia masurufu babake ili asionekane shabiki kwa wazee wenzake. Hoja nyingine, Neema ana mtazamo pevu, ambapo anamweleza dadake Asna jinsi ndoa si utumwa. Na pia katika wasifu wa Neema ni kuwa Neema ni jasiri, ambapo anaendesha gari kwenye barabara za jiji, barabara ambazo huwashinda madereva hodari kutoka mashambani. Swali la da, ni vipi kauli iliyopigiwa mstari inadhihirika katika tamthilia ya Bembea ya Maisha? Na kauli iliyopigiwa mstari ni mbegu hiyo haina budi kuoza kwanza ndipo ioteshe mche upendezao. Hii kauli inadhihirika katika tamthilia kwa njia kadhaa. Na kwanza, Sara na Yona wanapata shida kwa kukosa watoto kwanza, na baadaye wanapata mabinti ambao wanawasaidia na kuwafanya waheshimike kijijini. Pia uhusiano wa Sara na Yona ulikuwa mbaya awali, kwa kuwa Yona alikuwa anamchapa Sara, na baadaye Yona anabadilika na kuwa mpole na mwenye mapenzi ya dhati kwa mkewe Sara. Sara anaumia kwa kazi na majukumu ya nyumbani peke yake, na baadaye Yona mumewe anakuwa msaidizi, anasaidia kupika na kuwashughulikia mifugo. Hoja nyingine ni kuwa Neema anapata ajali inayohatarisha maisha yake, na baada ya ajali anapata msamaria mwema ambaye ni Bunju, ambapo Bunju anamshughulikia hadi anapona. Hoja nyingine, kukosa mtoto mvulana kunamfanya Sara na Yona kusemwa sana, na baadaye mabinti waliowazaa wanatokea kuwa hodari kuliko wanaume wengi kijijini. Yona anazamia ulevi kutokana na shinikizo za maisha, na baadaye anaacha ulevi na kuwa mtu mwema na msaidizi wa mkewe. Sara anadhoofishwa ni ugonjwa akiwa nyumbani, naye baada ya kudhoofishwa na huu ugonjwa, Neema anampeleka hospitali nzuri anakopokea matibabu mazuri. Yona anaeleza walivyojinyima mbegu ili wanawe wapate elimu, na baadaye Neema anawasaidia kwa mambo mengi ikiwemo kuwajengea nyumba na kusomesha wanuna zake. Sara anashindwa la kufanya mumewe Yona anapomhitaji kupika akiwa mgonjwa, na baadaye jirani yake Dina anafika na kumsaidia Sara katika mapishi. Hoja nyingine, wanawake awali wanasemekana kutegemea mifuko ya waume wao kwa mujibu wa Luka, lakini sasa wanajitegemea kama vile Neema.
Hoja nyingine, binti zake Yona walidharauliwa kijijini, lakini wanakuja kuwa mwanga kijijini.